Kuzungumzia habari nguvu ya msamaha. Lakini kabla hatujajua nguvu ya msamaha, lazima tuelewe nini maana ya msamaha. Msamaha ni kuondoa uchungu ulioumbika ndani yako kwa muda mrefu. Unapoondoa uchungu ambao ulioumbika ndani yako kwa muda mrefu, na huo uchungu unauondoa kwa hiari yako wewe mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yeyote. Au msamaha ni kumfutia mtu mashtaka, kumfutia mtu hatia ambayo uliokuwa unamshtakia. Lakini kusamehe, kitu kingine ni kwamba msamaha ni kwamba ni kurudisha mahusiano yako ya awali na yule ambaye mliokosana. Lakini ziko faida za msamaha. Namba moja, msamaha tunasamehe ili na sisi Mungu atusamehe. Baba yetu wa mbinguni tusamehe, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba kila msimamapo mbele za Mungu mkiwa na kitu chochote, cha kwanza sameheni. Unaposamehe ndio tabia ya Mungu kusamehe. Lakini kitu kingine, tunasamehe ili tuwe na amani. Kuna vitu ambavyo kuna mtu amekuuzi, amekukwaza mwaka 2021, unaingia mwaka 2022 na uchungu ule ule. Hebu jitahidi kuondoa ili uwe na amani. Utamani kuwa na amani katika maisha yako. Ni moja ya kuwa na amani. Kila siku unapoamka uwe na neno la kumsamehe wenzako, uwe na neno la kumsamehe ndugu yako, uwe na kitu chochote cha kutamka kwamba nimekusamehe. Na kitu cha pili, msamaha, tunasamehe ili tuwe na furaha. Furaha. Kuna watu wengi hawana furaha kwa sababu hawasamehi. Kuna watu wengi hawana furaha kwa sababu ndoa nyingi hazina furaha kwa sababu hawasameheani. Jitahidi kusamehe ili uwe na furaha. Jambo la tatu, tunasamehe ili tuwe na afya njema. Afya yako ni mgogoro, afya yako sio nzuri kwa sababu ya kitu kimoja tu, hauna tabia ya kusamehe. Ukisamehe unakuwa na afya njema.